0683 80 29 66, 0683 80 29 66. Unaweza ukatuandikia pia kwenye ukurasa wetu wa YouTube. Mambo yakawa mazuri kweli kweli kupitia hapo. Wengi tutayaona maoni yenu hapo. Huu ni muda wa Lenzi, dakika ni 34 baada ya saa 12 kamili za asubuhi. Najua wengi sasa ndio kumekucha kucha vizuri bwana. Tarehe 30 leo mwezi wa 7 2025. Sisi tupo Exaudi Mtei, John Lupokela, Godfrey Mchungu, lakini pia tumeungana hapa na Abel Kilumbu kwenye lenzi hapa bana. Shwari ndugu yangu.
Nimeingia mtiania mteule.
Tiania mteule.
Umetoboa?
Umetoboa.
Mambo yangu yale ya juu sana.
Watu mnasiri sana watu. Nakaa amekaa na hapa kumbe umechukua kimya kimya.
Alichukua kimya kimya.
Naona tu unatajwa na CPA pale. Abel Kilumbu Kilosa sijui wapi huko.
Fakara.
Fakara huko. Jamani, huyu alifikaje huyu tulikuwa naye hapo kwenye lenzi? Ndugu yangu shwari eh?
Bwana, tumeamka na taarifa hiyo kubwa zaidi. Chama kimeteka nchi.
Umetumia kauli ya kikampeni kweli kweli.
Chama kimeteka.
Chama kimeteka nchi.
Hiyo walida au kuiona hiyo. Kuisikia hiyo. Chama kimeteka nchi.
Akusikie.
Chama kimeteka nchi.
Very strategical.
Wanaweza kaitumia kwenye kampeni afu wasinilipe.
Yeah, ikienda mtaani Abeli.
Chama kimeteka nchi.
Kienda mitandaoni wewe utasikia una kichwa kama gari bovu.
Katafuta ulemavu wangu wa kila
Sema kijana China alikaa.
Ndio utajua kumbe una pengo na nini.
Ndio umesikia? China alikaa. Nimegundua juzi, nimegundua kama China kweli alikaa.
Alikaa China, hajatudanganya.
Nilikuwa siamini kabisa.
sio kukaa, nimeishi.
Umeishi.
Ameishi China.
Bwana, majina 27 ya wabunge ambao wamepigwa chini kupenya kwenye mchujo kuelekea kwa mikononi mwa wajumbe jana ndio ambao imeibua gumzo mitaani.
Ndio. Waliofyekwa. Gazeti moja limeandika wafyekwa.
Waliofyekwa. Kaka.
Fyekeo la pita.
Fyekeo la pita. Sasa jana lilipotokea la kutokea, nikawa najiuliza maswali yafuatayo. Swali la kwanza ambalo swali mama kabisa. Je, hawana sifa za uongozi?
Swali lingine?
Unajua hilo ni swali la kwanza. Lakini swali lingine ambalo nilikuwa najiuliza, au hawajaendana na mfumo? Unajua tupo kwenye usajili, kwenye sisi wapenda soka, huu msimu wa usajili. Ukifuatilia kwenye michezo huko kwenye
Unasajili kutokana na mahitaji.
mahitaji. Sasa
Kwamba nataka anayetokea pembeni.
na kwenye
Kwa hiyo nimpate anayetokea pembeni hapa ni Mpanzu tu, sina mwingine. Kwa hiyo
na kwenye mahitaji hayo kitaalamu ukifuatilia ni makocha ndio wanaoamua kwamba
Ndio.
Wanaoamua, yes.
bwana, katika mfumo unaotamani kutumia nahitaji wachezaji wenye profile ABC. Kwa profile matters.
Kweli.
Na hii ndio tumeiona jana pia kwenye chama tawala, Chama cha Mapinduzi. Kwa maana sasa mahitaji ya kocha kuendana na mfumo ambao anaenda kutumia, basi anahitaji
Kocha amesema sasa hivi anataka mawinga wenye kasi wa pembeni.
na hii inatokea kwenye mpira huko tunaelewa sana. Shangaa kocha asema simtaki Ronaldinho.
Sio kama Ronaldinho ni mbaya.
Unakumbuka wakati ule Guardiola anaingia Barcelona.
Barcelona.
Watu wewe vipi wewe?
Alikuja kocha hapa Bongo akamweka Chama benchi. Watu unabidi wewe ndio uingie kwenye mfumo wake.
Sasa huku kwenye chama huko hawazingatii hizo mayowe, hawazingatii.
Pia mayowe hayazingatii. Nimegundua, nimejifunza pia leo kwenye sasa hivi mayowe hayazingatiwi.
Umejifunza hiyo? Kwa hiyo kwenye chama pia kuna wakina
Chukua hizo zitakusaidia kwenye kugombea huko mbeleni.
Miaka mitano inakuja.
Kwenye siasa mayowe sasa hivi hayazingatiwi.
hayazingatiwi.
Piga mayowe utaondoka.
Hayazingatiwi. Yaani kinachoangaliwa ni mahitaji halisi ya kocha ambaye anaenda kupanga mfumo wake. Na ukisoma kidogo kuhusu mpira, kocha anaamua mfumo kuendana na sifa za wachezaji alionao. Huwezi kupanga mabeki watatu kama wachezaji wako hawana urefu ule unaotakiwa, labda hawana ile kasi unaotakiwa, huwezi kuweka high line pressing.
Kweli.
Unajua kuna sifa mbalimbali kwenye football ukilinganisha na kile kilichotokea jana kinafanana kwa asilimia kubwa.
Sawa sawa.
Sasa kuna wachezaji hawajaingia kwenye mfumo licha majina yao makubwa ambao jana pia wamekutana na panga na mpango mpya kuelekea uchaguzi. Lakini hii sio kwenye timu, sasa hii ni kwenye Chama cha Mapinduzi. Sasa siku moja hapa nilimpa Samson Charles mfano mmoja wa namba.
Leo nitakupa tena ili nikutafsirie kile ambacho kimetokea kwa mifano mbalimbali. Tuanzie kwenye mfano namba. Hamjambo?
Hatujambo, hatujambo mwalimu.
Twende kazi. Kila mmoja afikirie namba yoyote. Tayari?
Tayari.
Kichwani hapo.
Na msikilizaji nafikirie.
Kila mmoja hada nisikiliza. Zidisha mara mbili.
Sawa.
Tayari? Jibu ulilopata gawanya kwa namba uliyofikiria. Tayari? Toa moja. Tayari? Jumlisha 9. Tayari? Toa 5. Jibu yake ni 5.
Wow, mimi mchawi.
Umepata 5 eh?
Pata 5 kweli.
Sasa nawaambie siri ambayo ipo nyuma ya hiki ambacho tumekifanya hapa kama demonstration. Namba uliofikiria ndio talanta ulionayo. Lakini jibu ninalo mimi.
Sawa.
Jibu langu ni 5. Kwa mimi natumia talanta ulionayo kupata jibu la pamoja ambalo ni 5. Kwa talanta ni ile ambayo wewe unayo, kila mtu na yake. Kila mtu amefikiria yale anayotaka. Lakini mwisho wa siku jibu letu la pamoja liwe 5. Sasa tunapataje jibu la pamoja? Cha kwanza, kufuata maelekezo. Mimi tunatoa maelekezo hapa. Lakini sio kufuata maelekezo kwa tabasamu. Si mlikuwa mnatabasamu wakati mnafuata? Lakini sio tu kwa tabasamu, kwa umakini. Ukikosea kufanya mimi ninachokisema hautopata jibu unalotaka. Lakini tu sio tu kwa umakini, bila kuchoka. Zidisha, toa, jumlisha. Umesikia sifa nazo kutajia hizi? Hizi ndo sifa ambazo CCM wanaamua kutafuta watu wao kuendana na jibu waliloliandaa kwenye ilani yao. Kwamba wafuate maelekezo ya chama chao kwa tabasamu, bila kuchoka, kwa furaha. Umeelewa?
Sasa.
Ili mwisho wa siku apate jibu la pamoja ambalo lipo ndani ya ilani ya Chama cha Mapinduzi kuelekea uchaguzi huu unakwenda kufanyika tarehe 29 Oktoba. Sasa hii ndio ambayo imeenda kutengeneza kitu ambacho kinaonekana kama ni gumzo hivi sasa. Lakini mimi kwa sisi wachambuzi wa mambo ya ndani tunaelewa wanachokifanya CCM kwenye kile ambacho wanakiandaa. Sasa hii ina madhara yake.
Yapi?
Lazima nikupe kaka. Mimi nitakupa vitu kwa kufuata nota. Taratibu ni ule ule. Ukisoma vitabu mbalimbali
Kuna namna kama
kuna hujuma eh?
kama angalia, kuna sehemu unaangalia hapo.
Kaka, muda wote huu kaka.
Uko sawa, uko sawa lakini
Sasa hapo au nigeuze tena.
sawa, tuendelee, mimi nitakuwa nashughulikia hapa.
Kaka, hujuma hii kaka.
Kaka, yani vitu unavitoa leo.
Yaani kaka umenikata kaka, umenikata kama sijafika kwa wajumbe.
Hapo uko sawa, twende. Sawa, twende. Haina shida.
Vitu unavitoa leo mjomba.
Kitabu cha Dare to Lead kilichoandikwa na bwana mmoja aitwa Brené Brown kinaeleza kuhusu athari za kile ambacho CCM wamekifanya. Kwa lugha nyingine, CCM walichokifanya ni kutoa neno hapana ndani ya chama chao. Neno?
Hapana.
Hapana.
Sasa huyu Brené Brown kwenye kitabu chake cha Dare to Lead alielezea umuhimu wa kuzungukwa na mtu mwenye uwezo wa kukwambia hapana ili ufanikiwe. Unajua?
Wapingaji wanaopingana mawazo yako.
Yani wana uwezo kukwambia hiki hapana. Na hii inasaidia sio tu kwa Chama cha Mapinduzi, kwa kiongozi yoyote, hata baba wa familia. Ukikosa mtu anaweza kukwambia hapana kwenye maisha yako.
Pale nyumbani kwa kuna mtoto akuniambia hapana.
Sio lazima awe mtoto. Yaani mtu yeyote anaweza kuwa rafiki, yaani anaweza hata umemzidi kila kitu.
Hili somo la leo mjomba tukao tulie.
Kaka takiwa mkitoka hapo mlipia ada kaka.
Ndio maana tulia.
Kaka, hili somo unajua eh?
Tulia hapa.
China kaka umekaa.
Kaka nimeishi, usichanganye kukaa na kuishi kaka.
Ameishi.
China umekaa. Akili hizi kweli.
Wameondoa hiyo hapana kwenye chama chao. Sasa hii kwenye uongozi unahitaji kuambiwa hapana hata kama uipendi, lakini ile unayoihitaji. Kuna muda mwingine kuna kitu ukipendi lakini unakihitaji. Sasa nani mwenye uthubutu wa kukwambia hapana? Ukimkosa kwenye maisha yako, basi wewe ni ngumu kuendelea pale kutoka pale ulipo kwenda juu, na ni rahisi kuporomoka kutoka pale ulipo kushuka chini.
CCM wameitoa hiyo hapana. Sasa hapana hauwezi kuitoa ndani ya watu. Kwa maana nyingine, wale ambao unasema leo ninawadhibiti kwenye kusema neno hapana, badala ya kutumia kinywa kusema hapana, watatumia njia nyingine. Sasa hutashuhudia tena hapana hiyo, badala yake utashuhudia matendo tu, watatabasamu tu. Wale ambao walikuwa watamani kuambia hapana, watawaambia watu semeni hivi, fanyeni hivi, watawafadhili. Kwa hiyo ni madhara makubwa ambayo lazima wajipange nayo, hususan kuelekea kile ambacho naamini ni kama jibu la pamoja kutoka kwa watu wote ambao wanawaandaa kwenda nao 2025, 2030.
Sasa mwalimu,
Una swali?
Hiyo hapana haiwezi kuacha hivi hapana vingine.
Wapi tena?
Yaani ukiondoa hapana unajiridhisha kwamba hapana zimeondoka, hakuwa na wafuasi wa hapana ambao
Hapana hazijaondoka, yani zilichofanywa.
Hili somo la kifalsafa.
Hiyo falsafa. Hapana, yani huwezi kuondoa hapana kwenye maisha yako.
Ndio baba lazima usome falsafa.
Yaani huwezi, hata kwa mwanao atakwambia tu, kuna vitu atakwambia kimoyomoyo, hii mzee hapana hii.
Hata kama hajatoa sauti.
Kinachofanyika sasa haitotumika sauti tena, hakitotumika kinywa tena kusema hapana. Badala yake itatumika njia nyingine, lakini zenye maana ile ile. Kwamba hii hapana hii. Hii hapana. Sasa nilikuwa najaribu kupitia majina ya wale waliokatwa, waliotemwa, walioachika kwenye mfumo.
Waliofyekwa.
Kuna kitu nimegundua.
Umegundua nini?
Hiki kitu kipo kwenye kauli ya mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi aliyetoa kwenye mkutano wa mwisho pale Dodoma. Sikiza kidogo alafu nitakwambia nota kwa nota. Huyu hapa.
Yupo? Sawa. Pate hii alafu tutarudi hapa kwa ajili ya kuendelea. Na wewe pia tuandikie maoni. Si kama tunaongea peke yetu. Na pia tuambie hapana ipi imekushtua. Hapana ipi imeondoka.
Kuna mtu akienda kwenye jimbo walioko wanasema katumwa aje. Nataka niwaambie, si mimi, si rais wa Zanzibar, hatutatuma watu kuja majimboni. Sisi tuna nafasi zetu 10 10. Kwa hiyo tukimaliza uchaguzi wale tunaowataka tuna nafasi 10. Kwa hiyo mlioko kwenye majimbo mjidhatiti na majimbo yenu na msifanye woga. Mkiona watu mnasema wametumwa, au wanaojileta wakasema wametumwa, na hao wakateni mapema sana. Hatujatuma watu. Hatujatuma watu. Huu ni uwanja uwazi, ni uwanja uwazi. CCM oye! Huu ni uwanja uwazi. Kila mtu ajipime uwezo wake, aingie kwenye mchezo. Hazuiwi mtu. Ajipime uwezo, aingie kwenye mchezo. Wananchi kule wataamua nani wanamtaka. Lakini tukimaliza kuamua, chama kirudi kiwe kimoja, tuingie kwa uchaguzi kwa nguvu kubwa. Nawaomba sana mnapokwenda kuchuja, tuleteeni watakaoweza kuitekeleza kazi ya kuimarisha ustawi wa watu na taifa letu kwa ujumla. Sio tu mtu kaja mradi kaja. Mtu ambaye tukimpa kazi ya kufanya atabeba na atafanya. Mtu ambaye anajua mimi nimechukua jimbo na wajibu wangu ni nini kwenye jimbo. Watu wa aina hiyo, msilete watu mradi tu mtu. Kwa hiyo niwaombe sana vikao vya uchujaji, katendeni uadilifu, katendeni haki.
Umesikia hapo?
Nimesikia vizuri.
Tuleteeni watu ambao tunaweza tukawapa kazi wakaifanya kwa uadilifu.
Na huu ni uwanja huru.
Au kwingine achana nako. Wewe chukua hiyo.
Integrity.
Watu ambao tunaweza tukawapa kazi. Kwa lugha nyingine, watu watakaokitumikia Chama cha Mapinduzi.
Kwa maana yake tukae hapo kwenye Hiki kilichotokea ni utafutaji wa watu ambao wanaweza wakapewa kazi.
Wakapewa kazi na kuifanya kwa uadilifu. Umeelewa? Sasa hii inazua mjadala kuhusu sasa kazi mama ya wabunge. Kama je, hawa wabunge wanaoandaliwa na chama tawala wataweza kuisimamia serikali kama ambavyo jukumu mama la mbunge linavyomtaka? Kwa sababu anaenda kupewa kazi ya kuhakikisha chama kinastawi pia.
Lakini mimi naweza nikakuuliza hapo katika maelezo yako.
Unanioji mimi tena kaka?
Sikuoji, najaribu kuleta mtazamo.
Kaka.
Pokea maswali mwalimu.
Huyu jamaa huyu.
Umekuja vizuri leo.
Mwalimu acha uoga.
Umekuja vizuri sana. Na mimi naweza nikamuuliza Mtei.
Mwalimu anaweza kukimbia maswali ya wanafunzi. Tumekusifia vizuri kama tunaelewa somo lako. Ghafla unakataa maswali.
Somo lako leo limekaa kimkakati sana. Lina dhana ya kimkakati na kifalsafa. Sasa kwa kauli yako ya mwisho ukitazama, kwa sababu chama ndio kitaenda kwa wananchi kuomba ridhaa, si ndio?
Ni kweli.
Na chama ndio kinaenda kuunda serikali.
Ni kweli. Ni kweli.
Na mwisho wa siku wananchi hawataiadhibu serikali, watakuja kuiadhibu chama katika uchaguzi. Sawa eh? Na chama ndio kinatunga nini? Ilani. Makesa ukisikiza kauli ya Mheshimiwa Rais kwamba tunataka watu ambao wataenda kukitumikia chama. Kwa sababu tunapokuwa na chama imara, madhubuti, serikali itasimamiwa vizuri. Kwamba jamani, tumepewa miaka 5, mtakuwa mfanye 1 2 3.
Tatu.
Sasa nafikiri katika hiyo kauli utanisaisha mwalimu. Nafikiri kwamba imejengwa katika tukiwapata watu ambao enda tunasema ku manifest. Yani ku manifest ile ilani. Sawa eh? Ilani kutekeleza ilani yetu inapotekelezwa vizuri na wajumbe ambao tumewachagua, inaipa nguvu serikali kuhudumia wananchi, ili sasa mwisho wa siku chama kirudi kwa wananchi kiweze kuungwa mkono.
Kutekeleza.
Si maelezo, si uchambuzi, si swali.
Sasa hilo ni swali sasa. Mimi naunga mkono kile anachokisema, sio dhambi. Ni sahihi kabisa. Ni sahihi kabisa. Unajua kitu ambacho kimeibua maswali sio hicho ambacho unakisema sasa hivi. Unajua kuna nadharia na uhalisia. Sasa hapa tuongee kwa dhana ya nadharia. Tunatumia mifano hai ya iliyopo. Kwamba si wapo wabunge wa Chama cha Mapinduzi, si wapo waliokatwa. Husianisha tabia na misimamo ya wabunge waliokatwa. Sawa. Na hiki ambacho kinasemwa kama kwenda kuisimamia serikali. Swali dogo tu.
Kwa mfano,
Walikuwa wanatimiza wajibu wao au walikuwa hawatimizi wajibu wao wakiwa bungeni?
wakati huo pia tukiwa tunaweka tahadhari tu kwamba hakuna sababu yoyote iliyotajwa ya wazi kwamba tumemkata huyu kwa sababu hii.
Watu kukata. Yes.
Na hiyo ni kwa mujibu wa katiba ya chama, inawapa
Hiyo ni muhimu sana.
Muhimu sana kuiweka hiyo.
mamlaka ya nini?
Ile inabakia kuwa siri ya
Hakuna ulazima.
Huwa ni siri.
Kwamba na kwa busara na hekima,
waliokata. Nyie huku nje mna guess tu kwamba itakuwa ni
Na ndio maana kuna kauli yangu
na hiyo ndio inaibua maswali zaidi sasa.
nasoma swali nafikiri inatengeneza mjadala. Unajua kuna tofauti kati ya kuibua maswali na mjadala. Yaani inatengeneza mjadala. Kwa mfano wewe mjadala ambao unatuletea sisi hapa. Kwa mfano mtu mwingine anaweza kajenga hoja kwamba okay, chama kinahitaji watu wenye mtaji wa watu, kuna kwamba social capital, chama kinahitaji watu wenye ushawishi, au chama kinahitaji watu ambao kinawahitaji.
Swali muhimu.
Chama kinahitaji watu wapya.
Watu
Chama kinahitaji watu wenye mtaji wa watu, social capital.
wenye mtaji wa watu, kinahitaji watu wengi,
Chama kinahitaji watu ambao wenye ushawishi, au chama kinahitaji watu ambao kinawahitaji.
ushawishi.
Kwa sababu kuna watu wenye ushawishi wamefanyaje, wamekatwa.
Chama kinahitaji, unajua chama chochote cha siasa kinahitaji kila mmoja. Kila mmoja anahitajika.
Jibu nimependa jibu. Kila mmoja
Kila mmoja anahitajika. Hata mimi pamoja na kwamba ni sina chama, lakini nahitajika kwenye chama cha siasa.
Kuna muda chama kinahitaji watu wengi wawe na ushawishi, lakini pia kinawataka.
Sasa hizo sifa zingine hizo sifa zingine hazijaainishwa kwa mujibu wa uliosema nini vigezo vya kuteuliwa kuwania nafasi fulani ndani ya Chama cha Mapinduzi.
kinawataka.
Hakuna kati ya hivyo vilivyotaja, hakuna kigezo kilichoainishwa kwamba mojawapo ya sifa wanayotakiwa nayo uwe labda una ushawishi, uwe nini. Haijaainishwa hivyo kitaratibu. Badala yake kile ambacho kinawekwa kama uhuru na haki ya kila mmoja, basi ni haki ya kila mmoja kuwania nafasi, haki yako. Umeelewa? Lakini pia kwa wajumbe ndio takwa limebakiwa kwamba mnayemtaka. Lakini pia Chama cha Mapinduzi kinapitia CV ama wasifu wa kila aliyejitokeza kuwania. Sasa wasifu wa mtu haupo hapo tu kwenye elimu yake.
Niliona alizungumza masuala ya maadili.
Wasifu wa mtu, maadili. Unajua Upo kwenye namna, kwenye vitu vingi, Huenda katika vitu vingi.
Uadilifu.
Unajua wakati mwingine mimi na kitu kimoja nimekifikiria pia. Sio kila anayekatwa au anayeachwa ni kwamba hafai. Ila kati ya watu 10 wenye sifa mnazofanana anachukua tu mmoja, lakini haimaanishi wale 9 wote hawana sifa.
Hizo habari hazijaleta mjadala hizo.
Hizo hazijaleta mjadala?
Hizo za kukata katika watu 10 ukapata hapo 9 mmoja kanani, hizo sio mjadala. Mjadala umeibuka kwenye watu wasiotarajiwa.
Shida, unajua shida, kuna majina ambayo tuliyatabiri.
Ndio hiyo sasa nasema ndio mjadala ulikuwepo huko.
Tuliyatabiri kirahisi kwa maana kwamba huyu bwana akitoboa huyu. Kuna sasa unajua mambo kidogo ya wataalamu yapo. Kuna wengine wale jana dakika za jioni wakakumbuka, kuna tuliwasahau. Mganga akapumua.
Wale nikasema sawa. Hawa ni wale ambao
Mganga alikuwa
ni wale ambao hiyo dawa uimwage.
Mganga akapumua na kuambia
Nikamwage sasa hivi sasa. Watarudi.
Na kuna
Baada na taarifa kwa umma.
Wale
Dakika za jioni.
nyie.
Hiyo nazo ulipasuaje?
Ulipasuaje?
Tupa nyingine haraka haraka, siku haijaisha hii.
Pasulia ugoko.
Muda tunao.
Bado muda unao. Kama ni taarifa kwa umma
Taarifa kwa umma hii hapa. Yaani wale. Wale kwa kweli. Wale kwa kweli waliona jehanamu na pepo kwa wakati mmoja. Sasa kuna ambao tuliwatabiri kirahisi. Mmoja wapo huyu bwana. Sikiliza hii kidogo.
Iko wapi?
Hana Hana namba mbili.
Ya pili hapa. Sawa.
Mimi naenda bwana.
Haya.
Kwa sikiliza.
Kuna mtu akienda kwenye jimbo walioko wanasema katumwa aje. Nataka niwaambie, si mimi, si rais wa Zanzibar, hatutatuma watu kuja majimboni. Tendeni uadilifu, katendeni haki.
Naomba nishukuru sana kutoka sakafu ya moyo wangu kwa kuniamini mimi.
Kuna mtu akienda kwenye jimbo walioko wanasema katumwa aje. Nataka niwaambie.
Haya bwana, sisi tupo hapa mpaka 3 kamili za asubuhi. Asante pia kwa wewe ambao umeendelea kutuandikia. Hiyo ilikuwa ni lenzi ya Abel Kilumbu, na asante kwa waliotuandikia kupitia kwenye ukurasa wetu wa YouTube. Tukirudi hapa itakuwa ni muda wa habari za biashara, lakini pia tutakuwa tuna ngenga za siasa na the interview pia itakuwepo hapa. Mimi naitwa Exaudi Mtei, John Lupokela yuko hapa, Godfrey Mchungu pia yupo, Kisa Daniel pia atakuwepo hapa kwa ajili ya mengi mengi kuelekea 3 kamili za asubuhi.
93.7, 93.7 EastAfricaRadio Arusha.
Together tunawakilisha.
Ofa package.
Ofa package. Ofa package.
Hivi nani hataki zawadi?
Eti nani hapendi discount?
Ofa package ni ya kwako msikilizaji. Ni ofa za wiki, zawadi za papo kwa hapo na